Tanzania ulimwenguni, sisi ni wazalishaji wa watano ulimwenguni. Wa kwanza anayeongoza ni Ivory Coast, wanazalisha milioni 1, wakifuatiwa na India, alafu anafuata Vietnam, alafu anafuata Cambodia, anazalisha tani 400,000, alafu tunafuata sisi na Nigeria ambao sisi tuko kwenye wastani tani 240,000. Kwa hiyo kiulimwengu sisi kama kwenye upande wa nchi ambazo ziko kusini mwa Equator, tukisha mfano na Msumbiji wanazalisha tani 160,000. Kwa hiyo uzalishaji wetu kweli ni mdogo tukilinganisha na wale mikoa na ile nchi zingine ambazo kwa mfano Ivory Coast ambao kwenye tani milioni 1. Kwa hiyo ndio maana tunafanya jitihada zaidi, japo ukiwa watano ulimwenguni kuna nchi 46 zinazotoa korosho nchini ulimwenguni kote. Nchi 46. Kwa sisi ni watano katika nchi 46. Kwa hiyo unaweza ukaona tukisha na wale ambao wako juu bado sisi ni kidogo, lakini ukiangalia kwa ujumla wake na sisi sio tuko katika nani, lakini tunatakiwa tuongeze bidii zaidi. Na kwenye upande wa uzalishaji, katika kuongeza uzalishaji nijibu pale ni kwamba sasa hivi tunajikita zaidi katika mashamba makubwa ya pamoja, block farm. Tunayo ya Manyoni, tunayo ya Lindi, tutaka kuanzisha Chunya. Umuhimu wa block farm ni kwamba unapata kiasi kikubwa cha korosho wakati mmoja, lakini pia nataka tumie zile block farm kwa ajili ya kuwahusisha zaidi vijana katika kilimo, kuongeza ajira za vijana kupitia kilimo. Ndio tunataka kufanya hizo block farm. Kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi tunaanzisha block farm ekari 1000 wilaya ya Chunya, ambayo tutaisafisha, tutatoa mbegu, tutagawa kwa vijana katika wilaya ya Chunya na mkoa wa Mbeya. Kwa sisi kama bodi ya korosho katika kuongeza ajira nchini kupitia zao la korosho, kupitia block farm, tunataka tuwezeshe vijana kujihusisha na kilimo cha korosho kupitia block farm. Ni wewe nimeongeza tu katika swala la uzalishaji. Kwa hiyo katika kuongeza uzalishaji tuna mashamba mtu mmoja mmoja, lakini pia tuna mpango wa block farm ambao unaongeza uzalishaji, lakini pia ni namna ya kuongeza ajira kwa vijana kupitia ile program ya Building a Better Tomorrow. Nadhani mmesikia, ambayo imeanzishwa na Wizara ya Kilimo kwa kuwashirikisha zaidi vijana kujihusisha na kilimo cha korosho. Kwa sisi tuna korosho madaraja, tunauza korosho sisi korosho tunauza kwenye minada ni madaraja mawili. Tuna ile tunaita standard grade. Kuna kitu kinaitwa short. Ina au wengine wanasema daraja, lugha rahisi daraja, niseme tu daraja la kwanza, lugha rahisi. Yenyewe inakuwa na short 48 kwenda huko mpaka 53. Short ni ubora wa korosho. Daraja la kwanza inakuwa na 48 kwenda huko mbele. Na ndio maana tukijenga kwenye minada, kama uko mnafuatilia minada utakuta ukiangalia mfano wenzetu wa Afrika Magharibi, msimu wao wenzetu unaanza mwezi wa pili unaisha mwezi wa 5 mpaka wa 6, wameshamaliza msimu. Tunakuja sisi wa kwetu kunaanza mwezi wa 10 mpaka mwezi wa pili. Utakuta si bei yetu ya wastani mkulima atakayouza inakuwa iko juu kuliko bei ya wastani ya wakulima wa West Africa waliouza korosho. Pale West Africa kuna nchi 11 zinalima korosho, including pamoja na Benin, Ivory Coast, Senegal, Burkina Faso. Kwa hiyo sisi korosho yetu kwa sababu tunazingatia ubora, hata wakati wa bei utakuta korosho zetu ukiangalia mwisho wa msimu utakuta tumeuza kwa bei juu ya wastani. Nadhani nimejibu lile swala la ubora. Tulichosa vile vyote 50 na ngapi vile 52 vikawa na mitambo vyote, tunaweza kubangua zaidi ya tani 185,000 kwa mwaka. Maana yake ni nini? Potential tunayo. Hapa kikubwa ni kuhamasisha watu wengi waingie kwenye nini? Kwenye ubanguaji. Kwa sababu potential ubanguaji na miundombinu ya msingi ya kutuwezesha kubangua tayari tunayo. Ndio maana sasa tunataka tu kikubwa ni kufungua masoko. Tukifungua masoko, watu wakishaona biashara ya korosho inalipa, wengi hata majengo ambayo hayana mitambo watakuja kutaka kuweka mitambo na kuingiza kwenye nini? Kwenye ubanguaji. Ndio maana tunahangaika sana sasa hivi kufungua hayo masoko ya Ulaya na Marekani ili watu wengi waone biashara ya korosho inalipa, waweke mitambo, tuongeze ubanguaji wa korosho hapa nchini. Sasa hivi ndio tunafanya sasa hivi swala la kusajili wakulima. Na siwezi kutoka kama tuna kiasi cha eneo kiasi gani kwa sasa hivi, kwa sababu tumekuwa na mashamba mapya mengi sana kwa sasa hivi, ambayo kikubwa tunachokiangalia sisi pia sio ukubwa wa mashamba, lakini ni productivity. Kwa sababu ukiwa na shamba ekari nyingi, kama productivity una eneo kubwa alafu haikusaidii kwenye uzalishaji, haina maana. Kikubwa sasa tumeanza tunachofanya sasa kwenye usajili wa wakulima, tumeanza kuhesabu mikorosho. Tunataka tujue tuna mikorosho mingapi. Tukijua tuna mikorosho mingapi, mwisho wa mwaka tukipata uzalishaji, tutaweza kujua productivity kwa mti mmoja.
Tutajua hiyo productivity je, tunakwenda kwenye lengo letu au bado tuko nyuma. Lakini kwa kutumia tu eneo hatuwezi kujipima vizuri kama je tunapiga hatua au hatupigi hatua. Tunaweza kujipima tukijua idadi ya mikorosho.